Mimi naitwa Jimmy Kindoki, shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga. Umeelewa? Eh? Mimi ndio one of the most influential football fan katika nchi hii. Yaani ukizungumzia kwenye eneo la ushabiki wa mpira wa miguu, mhamasishaji wa taifa, mpaka mama ananitambua basi ni mimi, hakuna mwingine. Sasa mimi napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutambua kwanza kazi yangu ambayo naifanya ya hamasa. Nakumbuka siku tumeenda kula lunch pale Ikulu, akanitambua kwa kuniheshimisha na kusema wazi mbele ya kadamnasi kwamba anatambua mchango mkubwa ambao unaofanya kwenye mpira wa miguu, na mimi nasema Mheshimiwa Rais nakushukuru sana na nakuahidi nitaendelea pale nilipoishia ndo nitakapoanza pale kuendeleza ile gurudumu ili iweze mpira wetu kufahamika zaidi na tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Lakini wenyewe wanasema Waswahili, kinywa cha Mheshimiwa Rais ni bahari ya fursa. Kwa mimi nasema kwangu mimi hiyo imekuwa kama fursa, imenifungulia vitu vingi sana. Sasa kuna jambo hili muhimu sana ambalo linakwenda kutokea Jumapili. Nimesikia kwamba wamenipigia watani zangu, bwana nyie si mmesema kwamba mama kwenye shughuli zenu anakuwepo, basi sisi safari hii tumemuita pale kwa Mkapa aje kujumuika nasi. Sasa mimi nikamwambia sikilizeni, hebu kabla sijawaambia nini cha kufanya Mheshimiwa Rais atakuwa sasa, mimi ndio nafahamu tunapokuwa na rais huwa anapenda vitu gani kwenye mpira. Mimi si ndio nilikuwa naye Ikulu, si tumeenda naye mpaka kule Malawi. Sasa wewe tulieni. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana kwa sababu wewe ni mwanamichezo. Sisi tumepata rais, watu wa mpira tunafurahi. Kwenye mpira huku umetuheshimisha. Klabu ya Yanga wakati tunashiriki michuano ya kimataifa tulikuwa nawe bega kwa bega, lakini na wenzetu pia ulikuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba unaweka hamasa yako ya goli la mama, na ndio ilileta mafanikio na chachu kubwa kwenye mpira wetu. Yanga tumefika fainali, wenzetu wamefika robo. Sisi tumeenda kule ukatuita Ikulu kwa ajili ya kusherehekea na tukakueleza Mheshimiwa Rais, ile hamasa uliokuwa ukitupa leo hii tunakuletea medali hii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi kama Yanga tuliweza kulipa kile ambacho Mheshimiwa Rais ulikiinvest kwenye mpira wetu. Sasa leo umepata fursa ya kwenda kwa watani zetu. Walikuwa wananuna, huo ndio ukweli. Walikuwa wananuna kuona kwamba Yanga iko na Rais Malawi, Yanga iko na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Ikulu. Mimi niseme kwamba ametuheshimisha watu wa mpira. Mwanzoni watu waliamini labda rais atakuwa ni Yanga, lakini leo anapokwenda kwenye Simba Day manake anamaliza ule utata wa kusema rais ni Simba au ni Yanga. Mwisho wa siku wote tunapata jibu kwamba rais ni mmoja na yeye hizi timu zote ni za kwake. Sasa kwenye Simba Day manake pia amewaheshimisha watani zetu. Hii ni heshima kubwa sana, mnatakiwa muilinde, sababu rais ana mambo mengi sana kwenye nchi, lakini ameacha mambo mengine yote, amesema siku hiyo awe na nyinyi. Sasa kipi ambacho mnapaswa kufanya siku hiyo? Sababu najua cha kumuonesha wala kumwambia hamna, sababu hamna mafanikio yote, hamna kombe lolote mlokuwa nalo, hamna medali, si umeelewa? Kwa hiyo pale hamna mafanikio, mtakuwa mwambie Mheshimiwa Rais, msimu huu tumefanya hiki na hiki na hiki. Hivyo vitu nyinyi hamna. Ila sasa cha kufanya ni kwamba hakikisheni Mheshimiwa Rais anapokuja aanze kuiona timu ambayo itampa matumaini ya kupata mafanikio kwa msimu unaofuata. Kwa maana mnapoenda kwenye kucheza kimataifa, hapa ndani tuacheni, si Yanga tutachukua tena. Ila kule kimataifa sasa mnapoenda, basi hakikisheni na nyinyi mnafika fainali. Sababu Yanga imefika fainali na nyinyi fikeni fainali, ili kwenye utawala wake huu, hii miaka yake iliyobaki na ile mingine itakapokuja, basi tuhakikishe kwamba timu zetu hizi mbili zinakutana kwenye fainali moja ya michuano ya kimataifa. Hilo linawezekana, lakini kama wadau wa soka pia tuhakikishe kwamba katika utawala huu wa Mheshimiwa Rais, miaka hii na hiyo mitano inayokuja, ni kwamba tuhakikishe basi timu yetu ya taifa inakwenda kucheza michuano ya kombe la dunia. Si umeelewa? Hii kwake itakuwa ni heshima na yeye atakuwa na kitu cha kuzungumza kwenye utawala wake, basi vilabu viliweza kufanya hivi na timu ya taifa ilifanya hiki. Lakini msimwangushe, kwa sababu mmekuwa na trendi ya kumwangusha, kuangusha marais wanapokuja kwenye siku yenu ya Simba Day. Basi safari hii msimwangushe, msifungwe. Timu yote mnaoita pale hakikisha mnaifunga. Mkifungwa ni aibu. Aliwahi kuja hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli mkapigwa pale. Sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu yeye anapenda ushindi. Yeye ni the dream team, mwenyewe anaitwa the winning team never change, ndio yeye. Sasa anakuja hapa, hakikisheni mnapata matokeo, msimwangushe. Lakini kwenye masuala mengine yote mimi nasema tuko safi. Samia oye!